Tuelekee Ruvuma ambapo mkuu wa wilaya Tunduru mkoani humo Juma Homera amekifungia chuo cha mafunzo cha Vision VTC kuendelea kutoa mafunzo kutokana na chuo hicho kutokidhi vigezo vya kuwa chuo. Chuo cha Vision Training College VTC kimekuwa kikitoa mafunzo ya walimu wa chekechea, utalii na maliasili bila kuwa na usajili kutoka NACTE. Hamza Mashole kutoka Tunduru, Ruvuma na ripoti inayofafanua zaidi.
Ni ziara ya kushtukiza ya mkuu wa wilaya ya Tunduru Juma Homera katika chuo cha Vision Training College VTC kilichopo kata ya Nakayaya wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, ambacho kimekuwa kikitoa mafunzo ya ualimu wa chekechea, utalii na maliasili ngazi ya cheti.
Hili ndio bafu la kuogea wanafunzi.
Ziara hii ya kushtukiza hapo chuoni inaibua mambo kadha wa kadha.
Natoa kozi ya nini hii sijui nursery school. Hiyo kozi mnayotoa sio ya VETA. Nyinyi mmesajiliwa na VETA. Sasa mpaka leo hamjasajiliwa na NACTE, na hapa hakuna ubora unaoonyesha kwamba unaweza kusajiliwa na NACTE.
Katika prosesi zao wao ambao walizifanya za awali kabisa, walikubaliana kwamba chuo kitaweza kufunguliwa, na kwa mamlaka hayo wakishafungua utaratibu wa NACTE watamalizia.
Hii ni ofisi ya mkuu wa chuo, lakini ofisi hii ya mkuu wa chuo kwa pembeni kidogo kuna bweni la kulala wanafunzi hawa wa kike ambao wapo katika chuo hiki cha Vision Training College. Lakini kama tunavyoona humu ndani magodoro yametandikwa chini, mara hapa ndipo wanapolala.
Hakuna hata kitanda. Wewe mwalimu, hawa wanalipa shilingi ngapi ada?
Na analipa shilingi 700,000.
700,000. Na gharama zingine
Jumla ya gharama zingine zote ni 700,000.
jumla 700,000. Alafu wanalala chini hivi. Hela ya hostel wanalipa shilingi ngapi?
Shilingi 120,000.
Kwa kweli hii ni dhambi kabisa mnaifanya.
Chuo hiki kina jengo moja la darasa ambalo pia linatumika kama bweni na vyoo humo humo kwa wanaume na wanawake. Lakini pia nikazungumza na kaimu mkuu wa chuo hicho Hassan Muya kujua kiwango chake cha elimu.
Nina elimu ya ngazi ya cheti, lakini pia nipo mchakato wa open diploma sasa hivi.
Unafikiri elimu uliokuwa nayo ya ngazi ya cheti nao notwa ni watu wa cheti, je, pengine unaona kweli unastahili kuendelea kuwapa elimu?
Kwa kuwa ninajiamini na kile nilichokuwa na ufaulu wangu, kwa sababu masomo yangu yote nina wastani wa B, B, B katika, na masomo mawili tu nilikuwa na wastani wa C katika ufaulu wangu. Lakini hata hivyo niliona ni vizuri niweze kusaidiana nao ili niweze kuendesha elimu kwa madhumuni ile ya kuonekana kwamba kile nilichokipata mimi na wao lazima wawe nacho.
Je, wanachuo wanazungumziaje mazingira wanayosomea na mazingira wanayoishi hapa chuoni?
Mazingira ya shule kwa ujumla ni mabaya. Kwanza tunapata harufu mbaya tunapokuwa darasani, vyoo vyenyewe havipo vya kudumu.
Tunalala chini, kuna sisimizi, tukiomba dawa za sisimizi hatupewi. Kwa hiyo tunasababishiwa kuwa na homa mbalimbali. Isitoshe maji tunaokunywa sio mazuri, hatuna bomba la maji, tunatumia maji ya mto.
Tulivyoletwa hapa tushapeleleza kusema chuo kimesajiliwa, tukuja kuwauliza wenyewe wanasema kimesajiliwa.
Baada ya Homera kubaini mapungufu ya chuo hiki, anatoa maamuzi ya serikali.
Kuanzia sasa chuo hiki kifungwe. Tumeelewana? Sisi kama halmashauri na ofisi ya mkuu wa wilaya tutakuja kufanya uchunguzi hapa ili watu hawa wote waweze kufanya nini? Waweze kurudishia pesa zao. Na wale ambao wamemaliza kwenye chuo hiki lazima warudishiwe nini? Hela zao.
Mbali na maamuzi hayo ya kukifungia chuo hiki, anawaahidi wanafunzi wenye vigezo kuwa ofisi yake itawatafutia nafasi katika vyuo vingine ili waweze kuendelea na elimu yao.
Gharama za kuwajazia fomu na kuzilipia zile fomu ni za kwenu. Na nyinyi hapa msiondoke. Mtapata chakula hapa, huyu atawahudumia. Kila kitu. Ya zewe nilivyokuwa mnaishi, muishi hivyo hivyo kwa muda wa siku 4, hawa tutakuwa tumeshakaa nao chini, tukajua kwamba tuwapeleke chuo gani. Hiki sio chuo cha kusoma nyie.
Chuo cha Vision Training College kimekuwa kikipata wanafunzi kutoka Lindi, Mtwara na Ruvuma na kimekuwa kikiwatoza ada ya shilingi 700,000 kwa mwaka. Nikiripoti kutoka chuo hiki cha Vision Training College ambacho leo hii chuo hiki kimefungwa, kutoka wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.